Dalali wenu Mlanzi naongea hapa, nawaletea nyumba yapo inauzwa, ipo Mbagala Maji Matitu. Nyumba yetu nzuri sana yenye thamani ya bei ya milioni 130. Maongezi yapo. Nyumba yetu yapo ipo Mbagala Maji Matitu, ina vyumba vinne vya kulala, vyumba vitatu master, ina sitting room, ina dining room, ina jiko, ina store. Kama mnavyoona nyumba yetu kali, uani kuna baikota ya chumba sebule na public yake. Nyumba yetu ipo kwenye mtaa mzuri sana kabisa. Nyumba yetu ipo Mbagala Maji Matitu, kutoka stendi ya mwendokasi mpaka hapa ni kilomita 2. Stendi ya Mbagala mwendokasi mpaka kwenye nyumba Maji Matitu hapa ni kilomita 2. Nyumba yetu inauzwa shilingi milioni 135. Nyumba ipo kwenye mtaa mzuri kama mnavyoona, mazingira mazuri kabisa. Mtaa mzuri kabisa. Nyumba yetu yapo yenye thamani ya milioni 130. Maongezi yapo. Nyumba yetu ina maji na umeme, mtaa wake mzuri kabisa. Ngoja tuingie ndani tuwachukulie mazingira ya ndani, muangalie vizuri zaidi. Nyumba kali kabisa. Nikisema nyumba kali, nyumba kali hiyo sio ya kukosa. Dalali wako Mlanzi na kuletea nyumba yapo. Nicheki kwa namba 0714 9792 88. Napatikana YouTube kwa jina la Dalali Mlanzi, napatikana TikTok jina la Dalali Mlanzi, napatikana Instagram kwa jina la Dalali Mlanzi. Muda wote saa yote unanipata, nipo online, napatikana masaa 24. Nicheki kwa jina la Dalali Mlanzi. Usisahau service charge kwa shilingi 30,000 ya kuonana na Dalali Mlanzi kuja kuangalia kazi. Asanteni sana, ngoja niingie ndani na wachukulie utamu zaidi, muangalie. Hapa sasa nimeingia kwa ndani, nawaletea nyumba yapo inauzwa Mbagala Maji Matitu, sio mwingine dalali wenu Mlanzi, na wachukulia video. Angalieni nyumba hiyo, nyumba kali kabisa. Nyumba ni mpya, haijawahi kukaliwa. Inauzwa kwa thamani ya milioni 130 na sio mwingine tena dalali wenu Mlanzi nawatangazia. Hiyo ni nyumba yetu kubwa yenye vyumba vinne vya kulala. Katika vyumba vinne hivyo, chumba kimoja ndio hakina master, vyumba vyote vitatu vina master. Vyumba vyake vikubwa, ina sitting room kubwa, ina jiko kubwa, ina public toilet, ina nafasi kubwa ya kupaki gari, hata gari sita saba unaweza ukapaki. Ukubwa wa eneo la kiwanja ni square mita 500. Iko Mbagala Maji Matitu, nawaletea nyumba, sio mwingine tena dalali wenu Mlanzi. Napatikana katika mitandao yetu ya kijamii, mtandao wa Facebook ukiandika jina Dalali Mlanzi umenipata, TikTok ukiandika Dalali Mlanzi umenipata, Instagram ukiandika Dalali Mlanzi umenipata, TikTok ukiandika Dalali Mlanzi umenipata, YouTube ukiandika Dalali Mlanzi umenipata. Sio mwingine tena dalali wenu Mlanzi. Napatikana muda wote, nipo online. Matajiri wangu wa nje muda wote mtaniona, matajiri wangu wa ndani ya Tanzania muda wote mnanipata. Namba hiyo hiyo kwa namba 0714 97 92 88, 0714 97 92 88. Napatikana WhatsApp muda wote, inapatikana, nipo online, sijawahi kuzima data. Napatikana, ukipiga simu masaa 24 utanipata. Dalali Mlanzi napatikana kwa namba simu nilotaja hapo. Service charge usisahau shilingi 30,000 kumwona Dalali Mlanzi, kuonyesha nyumba zaidi ya tano, nyumba nzuri kama hizi. Na hiyo ni baikota yetu ya chumba sebule na ina public toilet yake. Ngoja tuingie ndani kwenye baikota hiyo tuwaonyeshe, afu tutaingia nyumba kubwa. Asanteni sana. Na hii hapa ni sebule yetu ya baikota. Hii ni sebule. Hii sebule yetu ya baikota kama mnavyoona. Aha, hii sebule yetu ya baikota ni kubwa tu, na pia hapa tunaingia kwenye corridor ya kuingia kwenye chumba. Hii ni corridor kama mnavyoona. Aha, hii corridor ni public toilet. Hii ni public toilet kama mnavyoona, public toilet hiyo. Hii public toilet. Na hii hapa ni sitting room yetu. Sitting room kubwa tu kama mnavyoiona hii sitting room. Hii hapa ni chumba. Hii hapa ni chumba. Chumba chake hiki hapa ni chumba na sitting room na public toilet. Hii ndio baikota yake. Haya. Na hiki hapo choo, kama unakuwa na sherehe, una shughuli, utatumia choo cha nje hicho. Kama unavyoona nyumba na nafasi, nyumba na maji na umeme, nyumba na nafasi ya kutosha kwa gari hata sita au nane unapaki. Na nyumba yetu yote ipo ndani ya fensi kama unavyoona, nyumba yote imezunguka ndani ya fensi. Nyumba yote imezunguka ndani ya fensi. Wewe tuizunguke muangalie vizuri zaidi. Unaona mazingira kama mnavyoona, nyumba yote imekoga fensi.
Nyumba ni mpya kabisa, haijawahi kukaliwa. Kama unavyoona mazingira mazuri kabisa. Nyumba ni kali, nyumba na nafasi kubwa kabisa. Sasa wateja wangu, naomba niingie ndani niwaonyeshe nyumba kubwa hiyo, nizunguke vizuri kwa ndani muiangalie. Yes. Sasa hapa ndipo kwa ndani, wateja wangu nawaletea nyumba. Hiyo ni sitting room, muiangalie kwa makini, sitting room ni kubwa. Na hiyo mbele yetu hiyo ni dining room. Kama mnavyoona sitting room na dining room, nyumba kubwa sana. Sio mwingine dalali wenu Mlanzi nawaletea nyumba hii hapo Mbagala Maji Matitu. Hii ni dining room. Ili hapo ni jiko letu, jiko kubwa limeungana na store moja kwa moja. Jiko ni kubwa. Tukizungumzia jiko kubwa, jiko ni kubwa kweli kama mnavyoona mazingira. Hivi jiko letu, hili jiko ni kubwa kama mnavyoona mazingira yake na mazingira yote ya jiko. Naona mbele yenu ni store. Hapo ni store. Store ni kubwa. Hapo tupo kwenye corridor. Tupo kwenye corridor ya nyumba yetu. Watu zunguke muangalie. Chumba cha kwanza hicho. Chumba cha kwanza. Hii ni master, lakini master hii master ndogo. Hii chumba master. Chumba master. Japo ni chumba kingine sasa. Hii chumba master kubwa. Chumba cha pili cha master kikubwa. Master yake kubwa kama mnavyoona. Master kubwa kabisa kama mnavyoona. Chumba chetu cha tatu pia master. Chumba chetu cha tatu pia kina master kama mnavyoona, na master yake ndio hapo, master kubwa tu. Chumba cha tatu cha master hichi. Chumba cha nne cha master. Nyumba yetu ina vyumba vinne vyote master. Kumbe mwanzoni nilikosea kusema vyumba vitatu vina master. Vyumba vyote vinne na vyumba vyote vinne vina master. Na hii ni master kubwa. Kama mnavyoona ni master kubwa. Master kubwa ziko mbili, za kawaida ziko mbili. Kwa vyetu vinne na vote master. Vyumba vyote ni vikubwa. Master zote nne. Na hii ni sitting room. Wadau wangu asanteni sana. Sio mwingine tena dalali wenu Mlanzi. Endeleeni kunifuatilia katika mitandao ya kijamii. Mitandao yote ukiandika jina Dalali Mlanzi utakutana na kazi zangu. Asanteni sana.